Vipi kaka? Akwaje hapo kwenyewe?
Kama kawa.
Fresh. Vipi hiyo michongo ya chumba mbona unizingatii mwanangu?
Unavuta bangi au? Mbona kama muuni muuni hivi, yani sikuelewi.
Sasa bangi inakuhusu nini?
Vipi bwana?
Ah, maisha yangu mimi au vipi? Kwa hiyo fanya kazi yako ya udalali nini? Wewe kana shida nini?
Sawa. Unajua chumba hapa kipo. Ushaelewa?
Ah.
Lakini hicho chumba kina masharti. Kwanza kina mauzauza kibao, sijui kama utakiweza wewe. Na hii mami sigara sigara hivi hauwezi kiwezi. Hicho hakiwezi.
Wasikia man. Mimi hapa nakaa popote. Unasikia? Yaani mimi hapa nakaa popote. Sio naelewa. Mpaka nionyeshe chumba mwanangu mimi nikakaa au vipi? Wewe vipi babu?
Sawa, haina noma. Chumba kenyewe kipo nyuma hapa. Twende nikupeleke. Mbona unalala mwanangu vipi? Utakiweza kweli hicho chumba kweli mwanangu?
Wewe. Shakwambia mimi nakaa. Mimi nakaa.
Wewe usiwashe kwanza sigara. Subiri kwanza. Mimi niondoke kwanza hapa ndo utawasha sigara. Hebu twende nikuelekeze hicho chumba.
Hayo ndo mambo ya kuongea, sio na mataalamu hapa. Wewe Jacoba ni?
Kweli udalali huyu mpaka machizi wana Ase. Sasa mwanangu sikiliza. Usije baadaye ukanilaumu. Nishakuelekeza maelekezo ya hiki chumba.
Ah.
Hiki chumba cha moto. Usiku utakiwa kuwasha fegi, yani unatakiwa uwe makini kabisa. Kuna jini ndani.
Haya mambo yapelekea waganga, umesikia? Mimi nawasha fegi. Sishakuwa pesa au sijakulipa? Wewe niache mwanangu. Mimi nawasha vitu na kula vitu vyangu kama kawaida. Vipi hapa? Vipi? Wewe vipi?
Kumbe unaniona?
Ah, ukajua sikuoni. Acha ya puzi. Una mchai mwenyewe wapi? Sikiliza, toka. Toka bwana kabla sijakubaka. Toka. Wapotea watu yako. Ngekufanya supu.
Yule dalali vipi mwanangu yule? Watu wenyewe ndo wao wazuri namna hii. Mchawi amebarikiwa namna hii. Yule mchawi nitamsubiria siku nyingine. Takuja kubaka wachawi.